Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, tarjama ya khutba ya shekhe wetu. Shekhe ameanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili akamtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tatu akatuhusia kunako na ucha Mungu kwamba tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na akainukuu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wattaqullaha haqqa tuqatihi, na mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mfe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kisha baada ya hapo akasema inna ibadatan adhima, hakika ibada kubwa, tataallaqu bilqulubi, ibada kubwa, ibada tukufu siku zote huwa inafungamana na nyoyo. Biqulubi almu'minina almuwahidina, ibada kubwa, ibada tukufu inafungamana na nyoyo za waumini. Lakini ni waumini wa namna gani? Ni waumini wale ambao wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, waumini ambao wana tauhidi. Kisha akasema ni mara ngapi watu wanakuwa wanaghafilika na jambo hilo? Ni mara ngapi watu wanakuwa wanalisahau jambo? Akasema ala, fahamuni jambo hilo ambalo watu wengi huwa wanaghafilika nalo na watu wengi huwa wanalisahau. Akasema ala wa huwa rajau, jambo hilo ni watu kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili watu wamelisahau. Kiufupi ni kwamba hutuba ya leo ilikuwa inatuhimiza kunako na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, watu kuwa na rajaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtarajia Allah ndiye mwenye kutoa riziki, kumtarajia Allah ndiye mwenye kutoa afya, kumtarajia Allah ndiye mwenye kuponya, yani kumtarajia Allah katika kila jambo. Jambo hili watu wamelisahau. Ndugu zangu katika imani, hakika rajaa, hakika watu kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo hilo limewafanya watu wahuike, limewafanya waumini wakapata uhai. Lakini vile vile jambo la rajaa hiyo anafananisha na kipandwa. Kipandwa ambacho mtu akikipanda anakuwa si mwenye kuchoka. Anasema rajaa ni kipandwa ambacho kinawaondolea watu huzuni, kinawaondolea watu misononeko, kinawaondolea watu mambo ya shari na mambo mabaya. Lakini akasema fi raja, katika rajaa naja Yusuf alayhi salam, aliokoka Yusuf alayhi salam. Aliokoka sehemu gani? Anasema minal bi'ri, aliokoka pale alipotumbukizwa katika kisima na ndugu zake. Ndugu zake walimuingiza katika kisima, walimdumbukiza katika kisima, lakini yeye akamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokana na rajaa yake ya kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alimuokoa katika eneo hilo gumu, kisima kirefu, hakuna mtu wa kukuokoa. Yeye akamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ndiye atakayenitoa mimi katika kisima hichi. Lakini vile vile anasema kwa kupitia rajaa aliokoka Nabiullahi Yunus alayhi salam katika tumbo la samaki, pale alipomezwa na samaki, lakini yeye akawa na matarajio mazuri na Allah, pamoja na kumezwa, lakini yuko Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuniokoa na atanitoa katika matatizo haya. Na akasema vile vile katika rajaa Mtume alitaraji wale wakubwa wa Kiquraishi, maswanadidi wa Kiquraishi ambao walikuwa wanampinga Mtume na kumuudhi Mtume na kumkera. Mtume alitaraji kwamba kwa kupitia watu hao Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutoa watu watakaokuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia migongo ya watu hao.
Watakuja kutoka watu ambao watamwabudu Allah na wala hawatamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hapo ni pale alipokerwa na kuudhiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akashuka Jibril. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba amekuja malaika wa majabali, msikilize anachokwambia. Malaika wa majabali akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, mimi nimeamrishwa na Allah nije kwako, watu hawa wanakukera, niamrishe mimi niweze kuwakandamiza na haya majabali mawili ili tuweze kuwamaliza kabisa. Mtume akasema hapana, huenda wakatokea katika migongo yao watu watakaokuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alitaraji hivyo na ndivyo ilivyokuwa. Maka watu walikuja wakamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni watu wazuri. Kwa kupitia rajaa, jambo hilo linawafanya Waislamu wanakuwa hai. Shekhe akahimiza kwamba mioyo yetu inatakiwa kufungamana na kutaraji mambo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika jambo hilo ni swala la msingi sana na ni swala la muhimu kwa Muislamu kuwa na rajaa ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamaliza hutuba yake ya kwanza kwa kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu watakapokuuliza wewe kuhusu mimi kwamba niko mbali au niko karibu, fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu na wao, ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitika maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba, naitikia na kukubali maombi yake. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe na rajaa kwamba wanapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakubalia maombi yao. Khutba ya pili, Sheikh hafidhahullahu Ta'ala akatuhusia kunako na uchamungu, lakini vile vile akatuhusia kwamba tumuonyeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu, tumuonyeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tunataraji rehema zake na tunataraji maghfira yake na tunataraji msamaha wake. Haya tuyaonyeshe katika nyoyo zetu. Tukifanya hivyo, kwa hakika siku ya Kiyama tutakwenda kukutana na mambo ambayo yatatufurahisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia haya basi waingize katika pepo yako ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.